He promoted them.
Baada ya yote akawakuza katika wilaya ya Babeli.
After all that, he promoted them in the province of Babylon.
Hapo kwanza walikuwa maliwali,
First of all, they were governors.
lakini walipojitoa
But after giving themselves,
kutoenda kinyume na Mungu wao,
not going contrary to their God,
kutoenda kinyume na Mungu wa baba zao,
not going contrary to the God of their fathers, they were ready to burn in the fire.
wakawa tayari kuungua moto. Haleluya!
Hallelujah.
Kulala njaa, kuchelewa mambo yao, lakini wametumikia Mungu.
Going without food, lateness to whatever they needed, but they've served God.
Kuna kukuzwa mwisho wa yote, kuna kukuzwa mwisho wa yote.
There's being promoted at the end. There's being promoted at the end.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu anaonekana kwa waliojitoa.
God is seen to those who give themselves.
Mungu akuona wewe umejitoa, hata ukose suruali ya sikukuu, hata mwanao akose, lakini kidogo chako umelisha mkutano.
God to see you giving yourself, that to miss a trouser for your child to miss something for the Christmas, but your little you have, be it 5 shillings, there's being exalted tomorrow.
Kuna kukuzwa kesho. Haleluya!
Hallelujah.
Kesho kutakuja kuvaa kwa milele na milele na milele na milele.
Tomorrow you'll dress forever and ever and evermore.
Utaona kila ukifikia mkutano, hata huko nyuma kumekuwa kukavu, utaona Mungu anafungua milango,
Whenever you get to the crusade, in fact, you didn't have anything, but during the crusade, God makes the ways open because you gave yourself one time.
maana ulijitoa siku moja. Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Akawakuza Shadraka na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli, kuonyesha walikuwa magavana, walipanda vyeo, hawakukaa kwa madaraka hayo tena.
He promoted them, Shadrach, Meshach, and Abednego, in the province of Babylon, showing they were governors, they were promoted more. They didn't stay in governorship anymore.
Watu waliojitoa hawa kwa Mungu wao wako tayari kuungua moto, lakini wasiabudu miungu mingine, wasimtende Mungu wao dhambi.
People who gave themselves to their God, they were ready to burn in fire, but not worship any other god, not to commit sin against their God.
Wewe waweza kuchukia, waweza kusema uongo,
You can hate, you can lie,
waweza kutukana mke,
you can insult your wife,
waweza kuwa na chungu na mumeo, tena wataka ukuzwe, uponywe, ukuzwe upate kula kuzuri, na hapa wamtenda Mungu dhambi.
you can be bitter to your husband. Again, you want to be healed, be exalted and eat good, and you're committing sin against God somewhere here.
Waweza kuchukia, waweza kunena yasiyo na maana kwa mume, kwa mke.
You can hate, you can speak evil to your wife or your husband.
Umejitoa kutumikia shetani.
You've given yourself to serve the devil.
Mungu hafanyi kazi, hakuzi watu kama hao
God doesn't exalt such a type of people here.
wanaotukana Mungu wao.
Those who insult their God.
Mungu alisema usichukie, wewe unachukia.
God said, don't hate, you go ahead hating.
Haleluya!
Hallelujah.
Tena wataka ukuzwe, uwe na madaraka, madaraka ya kula kuzuri, amani nzuri, kulala pazuri, uzima mwilini mwako.
Again, you want to be exalted to blessings and promotions. Dressing good, the peace, sleeping in a good place, wellness in your house.
Kivipi?
How does that happen?
Kokote ni kukuzwa huko,
All that means being exalted.
na una kujitoa kuungama dhambi zako vile Mungu anakuagiza.
And you don't give yourself, confessing your sins as God commands you to confess.
Wasema ni aibu, huna kunyenyekea huko, huna kujitoa huko.
You say it's shameful. You don't humble yourself. You don't give yourself.
Ndio Jumapili tukaongezewa lingine,
That's why on Sunday we are added more word.
anasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, awakweze kwa wakati wake.
He says, humble yourselves under the might of God. Let him exalt in his own due time.
Yote inakuja hapo pamoja tu.
All is compiled in the same.
Haleluya!
Hallelujah.